Leo biidhnillahi alkarim tutaiaga mwisho mwisho Ramadhani baada ya darasa yetu. Leo twasimama kwenye aya ya Allah tabaraka wa taala, ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhalladhina amanu idha laqaytumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Mwenyezi Mungu azungumza na waumini, na ukisikia Mungu amekuita ewe uliyeamini, itayarishe kuyapokea maamrisho yake na ujitayarishe kuwa kando na makatazo yake. Mwenyezi Mungu azungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu idha laqaytumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar. Enyi Waislamu, azungumza habari ya vita vya Badr. Mwenyezi Mungu atuambie, Mungu ambia Waislamu, mkienda mkipambana na wasiokuwa Waislamu, mukawa muko uwanjani munapambana na wao kwa ajili ya kuinusuru dini yangu, fala tuwalluhumul adbar, musirudi nyuma, musirudi nyuma. Mwenyezi Mungu ambia waumini, awahimiza, ambia mtakapoingia kwenye uwanja, jamaa munapambana na wao kwenye uwanja wa Badr, musirudi nyuma, fala tuwalluhumul adbar, kwa sababu kukimbia kwenye vita ni katika sab'ul mubiqat, katika madhambi yenye kumwangamiza mwanadamu. Moja katika madhambi zenye kumwangamiza, zenye kumpa laana mwanadamu ni kukimbia kwenye uwanja wa vita. Sasa Allah tabaraka wa taala akawahimiza masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, taratibuni sana, kuweni na thabati sana, na musikimbie mutakapoyaona mambo kisampuli yoyote. Fala tuwalluhumul adbar. Sema Mwenyezi Mungu, waman yuwallihim yawma idhin duburahu illa mutaharrifan liqitalin au mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allahi wa ma'awahu jahannamu wa bi'sal masir. Subhanallah. Mwenyezi Mungu asema yoyote mwenye kukimbia siku hiyo, Mwenyezi Mungu azungumza na masahaba, awaambia yoyote mwenye kukimbia kwenye uwanja wa Badr siku hiyo, ajue ya kwamba yeye atarudi nyumbani kwao akiwa amepata ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, na materemkio yake ni motoni, na moto ni materemkio mabaya. Mwenyezi Mungu ashawaambia sahaba, tulieni vizuri sana, na mwenye kukimbia mujue atarudi na hasara nyumbani kwake. Yeye ataona amerudi amesalimika, hakuguswa mahala popote, lakini atakuwa amerudi amepata hasara kubwa sana, amepata ghadhabu za Mungu na ataingia motoni, wa bi'sal masir. Kisha Mwenyezi Mungu akatoa udhur, akasema illa mutaharrifan liqitali, isipokuwa ule mtu ambaye kwamba katikati ya vita yeye yuwarudi nyuma, lengo na shabaha si kurudi nyuma kwamba yuwakimbia uwanjani, la, yuwarudi nyuma, yuwachukua matao ili apate kasi za kusonga mbele. Huu halaumiki, sababu pengine uwanjani mambo yamesonga boma, vita vimesonga boma, mtu akarudi nyuma kwa mbali ili kupata kasi za kuja kusonga mbele. Mwenyezi Mungu asema hilo si libaya. Au mutahayizan ila fi'a, watu wawili wamepewa hawa, wameambiwa hiyo si kosa hilo. Au mutahayizan ila fi'a, au mtakapokuwa mko kwenye uwanja wa vita vya Badr, pengine ukakimbia wewe Kwenda kulifuata gurupu lenu la Waislamu ili uungane nalo ili uzidi kupata nguvu. Hao watu wawili sampuli hiyo hawahesabiwi katika wale waliokimbia katika nini? Vita. Tayib. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye vita vya Badr, baada ya Waislamu kupata ushindi, Waislamu wamechukua bendera, na Mwenyezi Mungu atupe nusra kila wakati ya Rabbal Alamin, na Mwenyezi Mungu awanusuru Waislamu wenzetu kila kipembe ya Rabbal Alamin. Kuna Waislamu jamaa sasa hivi wanapata shida, tuombeeni Mwenyezi Mungu awape nusra. Sisi twaja msikiti Musa hapa, twasikia darasa, twenda zetu magharibi, twala, twafuturu, twakula daku, wengine hula hiko, wengine hukula hiko. Watu wateseka kwenye huu ulimwengu, watu wapata taabu, sababu ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Watu wapata taabu sababu wamefunga, watu waingiliwa majumbani, kuuawa, kupigwa. Ramadhani hii tulionao, kweli urongo? Kweli urongo? Tuombeeni Mwenyezi Mungu awape nusra ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu awahifadhi ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu awape ushindi ya Allahu ya Karim. Ni taabu, ni taabu sana. Tayib. Masahaba walipoona wao wamepata ushindi na wameshinda, wengine wakaanza kama ujub, yani kama kuona wako sawa wao, ndio wakawashinda makafiri. Wakaona kama wao ni wazuri kwa vita, wao ni mahodari kupigana, ndio wakapata nini? Ushindi. Mwenyezi Mungu akawafundisha masahaba malezi makubwa sana, akawaambia falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, ni msijisifu mkasema nyinyi ndio mlowatandika, mumewapiga, mumefanyaje, mume hivi, mume hivi. Mwenyezi Mungu akamwambia falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Hiyo kazi hamukuifanya nyinyi shekhe, hiyo kazi imefanywa na mimi. Subhanallah. Hapa tukatazwa nini? Tukatazwa Muislamu hafai kuwa ni Muislamu wa kujiona maringo, au ukafanya jambo la kheri ukaona wewe ndiwe tu peke yako unaifanya. Fanya, kisha baada dhalika tegemea, tarajia thawabu kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Mwenyezi Mungu amesema msijisifu na mukajinaki mukaona hiyo kazi mumeifanya ni nyinyi. Falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum. Kisha akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Mtume hakujisifu, lakini akamuongezea na Mtume akamwambia, na ya Muhammad, wewe hukutupa wakati ulipotupa, lakini Allah ndiye alifanyaje? Alitupa. Ule mchanga uliorusha, tear gas ulioirusha wakati huo, ikaja ikachanganya watu karibu 1000. Si nguvu zako ya Muhammad, niliyoufikisha ule mchanga ni nani? Ni mimi. Kwa nini? Waliyublia almu'minina minhu balaan hasana. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu asema niliwapa ushindi ili nyinyi mupate mazuri kwenye vita vya Badr. Mushinde, mchukue ngawira, mchukue vitu, mupate mali, mupate riziki, mupate kile, mupate vile, ili mambo yenu yawe mazuri. Nimefanya hivyo kusudi kuwapa ushindi ili mupate kutengea mambo yenu, mali muyabebe, vitu mupate, ngawira mwende nazo majumbani mwenu. Tayib. Inna Allaha samiun alim. Inna Allaha samiun alim. Lakini kaeni mujue nyinyi masahaba zangu, nyinyi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anambia inna Allaha samiun. Mwenyezi Mungu alikuwa akisikia yale maneno yenu.
Mkisema kwamba mumewashinda, mumechukua ushindi, mumewatandika, Mwenyezi Mungu awaambia inna Allaha sami'un, mimi Mungu nilikuwa nikiyasikia maneno yenu, msiseme hivyo. Alim, mimi najua zaidi kuwashinda na najua yaliyomo kati ya nyoyo zenu. Tayib. Dhalikum anna Allaha muhinu kaidal kafirin. Mwenyezi Mungu amefanya hivyo ili kuzitoa nguvu vitimbi za makafiri, ili kuwatoa upepo wasiwe na nguvu, wasiwalemee, usipate taabu. Kwa hivyo zidini kutegemea Allah tabaraka wa taala, na mzidi kufahamu ya kwamba yote yaliyokuwa na ushindi mulopata na ghanima mulopata, zote mumezipata kwa ruh, kwa idhini ya kutoka kwa nani? Allah tabaraka wa taala. Tayib. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. Subhanallah. Sikizeni aya hii vizuri sana. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. Mwenyezi Mungu azungumza na Makuraish. Makuraish waliposimama kwenye uwanja wa vita walisema maneno haya. Wasema huyu kijana, wakimkusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu kijana ambaye amekuja kukatakata vizazi na kutuharibia mambo yetu, wamwambia Mungu, leo leo leta hukumu yako, mambo yaishe. Wamkusudia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu kijana ambaye amekuja ametukata sisi, vizazi vimekatwa sababu ni yeye, watu wameteta sababu ni yeye, hatuelewani sababu ni yeye. Kwenye huu wanda, ewe Mungu, twakuomba leo ulete hukumu yako, huu kijana na watu wako, mambo yaishe. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, in tastaftihu faqad ja'akumul fath. Si nyinyi mlikuwa mwaomba leo iwe ndiyo mambo yaishe? Mambo yamekusha kweli, mmetandikwa kutosha. Si mlikuwa mwaomba Mungu alete uamuzi? Si mlikuwa mwaomba Mungu alete uamuzi kwa sababu mtume awatia dhiki, mkaomba Mungu alete uamuzi? Allah ameleta uamuzi wake, na uamuzi wa Allah nyinyi kushindwa Makuraish. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia, wa in tantahu fahuwa khairul lakum, na mukistop, mkinyamaza, mkitulia, mkiata balaa, mkiata kumtukana mtume, mkiata kuwadhili Waislamu, mkiata kuwapa taabu Waislamu, ndio salama yenu, ndio salama yenu. Wa in ta'udu na'ud, lakini mukirudi waambieni na sisi tutarudi. Mwenyezi Mungu ambia masahaba, waambieni mukirudi tutarudi na nyinyi, lakini mukitulia na sisi tutatulia. Na hii ndio kawaida ya Uislamu. Uislamu hautuamrishi sisi kuleta fujo, wala Uislamu hautuamrishi sisi kuleta vurugu. Uislamu unatuamrisha sisi tuwe ni watu watulivu. Kweli urongo? Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum lakum dinukum waliyadin. Hii ndiyo kawaida ya Uislamu. Uislamu unataka kila mmoja aangalie dini yake, aheshimu dini yake. Uislamu hautaki mizozo, wala Uislamu hautaki kumwaga damu, wala Uislamu hautaki kupiga piga watu, bali tu umempa nafasi Muislamu ya kujitetea wakati akilemewa. Hii ndio ruhusa iliyotoka. Ndio kaona hapa Mwenyezi Mungu awaambia, waambieni mukitulia tutatulia, mukirudi tutarudi.
Angalia Uislamu ulivyo na nidhamu. Amani, amani. Mukirudi tutarudi, lakini ikiwa mwataka mazuri tubakini kwa amani, tubakini kwa kheri, tubakini kwa salama. Hayo ndio tunayoyataka, na huu ndio Uislamu. Wallahi, Uislamu unataka watu waishi kwa amani katika ardhi. Uislamu hautaki umwagaji wa damu, hataki watu kumwaga damu, hataki watu kuuana, hataki watu kutoana roho, hataki watu lakini tu umempa nafasi Muislamu ya kujitetea wakati amelemewa. Tayib. Walan tughni ankum fi'atukum shay'a. Tena waambie Mwenyezi Mungu ambia, wala wingi wenu msifikiri mkiingia mutashinda mkirudi tena na kupambana na Waislamu. Msifikiri wingi wenu ndio utawasaidia. La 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 la. Hata kama ni wingi, nusra iko kwa Mungu. In tansurullaha yansurukum. Tayib. Walau kathurat wa anna Allaha ma'al mu'minin. Waambieni ya kwamba mimi Allah ma'al mu'minin, niko na nyinyi Waislamu. Subhanallah. Angalia ma'iyatullah. Ma'iyatullah. Subhanallah. Leo Mwenyezi Mungu atangaza ya kwamba yeye uko pamoja na waumini. Mwenyezi Mungu uko pamoja na sisi. Mwenyezi Mungu uko pamoja na waumini Waislamu wa kisawasawa. Allah uko na sisi. Na Mwenyezi Mungu atujalie katika wale ambao kwamba ni vipenzi vya Allah tabaraka wa taala. Tayeb. Mwenyezi Mungu azungumza na Waislamu, atuambia ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu. Huu ndio msingi mkubwa sasa. Enyi Waislamu, mtuini Allah, mtuini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waislamu sisi tunataka tumtii Allah. Kifika wakati wa kuswali watu waswali, fika siku za kufunga watu wafunge, tumtiini Allah. Fika siku za kutoa zaka watu watoe zaka, tumtiini Allah tabaraka wa taala, tumtiini Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Utaona katika ulimwengu huu shida Waislamu tunazopata na tabu tunazopata na dhiki tunazopata, sisi huona pale tu kwenye mitihani inapotufikia, ndio huona pale tu sisi. Lakini tunatakiwa tujue, tukae tufikirie kwamba sababu ni sisi tumemweka kando Allah tabaraka wa taala, tumeweka kando Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hatufikirii hayo. Angalia tu leo hivi, hii ni Ramadhani, hii ni Ramadhani. Kwenye hii Ramadhani sote hapa karibu wengi tuna watoto, karibu wengi hapa tuna watoto. Pengine hapa kuna na walimu wa madrasa, pengine hapa kuna na walimu wa skuli. Muangalieni Allah atuambia, ya ayyuhalladhina amanu atiu Allaha wa rasulahu. Kwenye hii Ramadhani, wewe kama mwalimu wa madrasa, kama mwalimu wa skuli, kama mzazi, wataka ukija kuswali hapa msikitini swala za jamaa Ramadhani, uje na watoto wako swali na wao, watoto waelewe uzito wa haya masiku. Umekuja kusali tarawehe, uje na watoto wako, wawe ni wa kike wawe ni wa kiume, usali na wao, watoto wafahamu uzito wa haya masiku. Umekuja tahajjud, qiyamu layl, inuka wewe, mwamshe mke wako, waamshe watoto wako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ahya layl shadda mizara wa ahya layla wa aiqadha ahla. Kwenye masiku haya Mtume alijipinda masiku ya mwisho. Wa ahya layla, masiku 10 haya Mtume alikesha. Wa aiqadha ahla, na watu wa nyumbani akiwaamsha. Ndio hiyo, sio mtu ukitoka nyumbani kwako utoke wewe tu, watoto wamelala, mke amelala, pengine mke amelala, watoto wamelala nini, watoto usiku mzima walikuwa waangalia moving tu, Waangalia nini, wamechelewa kulala, maskini wamelala saa 7, wataamka vipi? Wamelala saa 7 kwa kazi gani? Wamelala saa 7, si wajua tena, wamelala saa 7, wako na simu tu, wako na game tu, ndio nini? Alafu ikija mitihani ndio sisi watasahau. Hii mitihani ikija, jua sisi huwa tumetoka kwenye toa za Allah, sisi na familia zetu tumetoka kwenye toa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na siku zote Sheikh, tukiata kufuata amrisho za Mungu sisi na majumba yetu majumbani, tukiata kufuata maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi na watoto wetu, adhabu itakuja tu, adhabu itakuja tu. Mwenyezi Mungu atuongoze na familia zetu ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu atupe taufiki na familia zetu ya Rabbal Alamin, ili tuwe kando na adhabu ya Allah tabaraka wa taala. Wewe angalia tu kwenye vita vya Uhud. Kwenye vita vya Uhud Waislamu walitandikwa, hawakutandikwa? Walitandikwa vibaya sana. Walitandikwa vibaya sana. Shida nini? Ni nini? Ni kukhalifu amri ya nani? Ya Bwana Mtume. Tena kukhalifu amri ya Mtume sio kwamba wamekusudia, kwamba wao wamekusudia kukhalifu. Waliona tu ya kwamba vita vimeisha. Mtume aliwaambia musiliate jabali hili, mkishinda mkishindwa bakieni hapo hapo. Watu wangapi hao? 50. Watu 50 Mtume aliwaweka kwenye Jabalur Rumat. Akamwambia ile jabali nyinyi, tukishinda bakieni hapo hapo, tukishindwa bakieni hapo hapo. Mkiona tumeshinda msione tumeshinda, bakieni hapo hapo. Na wallahi kwenye vita vya Uhud, Sheikh, ushindi kwanza ulikuwa wa Waislamu Sheikh. Waislamu walikuwa washachukua ushindi Sheikh, washachukua ushindi. Lakini ilipofika makufari wamekimbia, Khalid ibn al-Walid aliwatenda kazi Waislamu kabla hajasilimu Sheikh. Khalid ibn al-Walid kabla hajasilimu aliwatenda kazi Waislamu. Walipoata lile jabali watu 50 walipoondoka kwenye jabali, Khalid alikuja kuzunguka Sheikh, wata jamaa watandikwe, wata jamaa watandikwe Sheikh. Kwa nini? Ni kwamba waliiacha amri ya nani? Ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akasema vita si vimekwisha sasa. Mtume alituambia kweli tusiliate jabali, lakini hakuna vita, hamuwaoni jamaa makureshi wale makufari wamekimbia, hakuna mtu wa ndani Sheikh. Hata kama hakuna mtu wa ndani, si muliambiwa musiondoke, mukishinda mukishindwa? Sijui tumeelewana Waislamu? Hata kama hakuna mtu wa ndani, lakini kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nini? Mukishinda mukishindwa, musifanyeje? Musiondoke. Huondokeani? Kwa kuwa takuitii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kukaja kukatokea mitihani mikubwa sana. Wakaja wakatandikwa Waislamu, wakatandikwa Waislamu, wakatandikwa Waislamu, mpaka ikawa sababu Mtume kulia kilio kikubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ufupi, Mtume alikuwa azunguka angalia wale waliouawa kwenye vita vya Uhud. Tumeangalia Waislamu waliouawa, fulani chini, fulani chini, fulani chini, fulani chini. Alipofika kwa ammi yake Hamza, Mtume sallam akamwangalia Hamza, mashququl batan, mepasuliwa tumbo lake, subhanallah, mashququl udhnain, mekatwa katwa masikio yake pande pande. Hamza mtetezi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Simba Asadullah al-Ghalib, mtetezi mkubwa wa Mtume, ammi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwangalia Hamza, wanatarehe wasema fabaka an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam hatta sami'na minhu an-nashij. Asema Mtume alilia alipomwona Hamza kwenye hali ile, akalia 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 akalia, hatta sami'na minhu an-nashij. Masahaba asema mpaka tukamsikia Mtume Atoa kodhamo. Kodhamo kikwetu ni kulia, ukalia, ukalia mpaka kisha ukawa Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Nini ni sababu ya kukhalifu amri ya nani? Ya Mtume. Hawa masahaba. Je, mimi na wewe Waislamu, ni amri ngapi za Mungu sisi twazikhalifu? Ni amri ngapi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi twazikhalifu? Mambo mangapi ya Mungu sisi twadharau? Maamrisho mangapi ya Bwana Mtume sisi twadharau? Watoto wetu tu katika kuwalea, twawalea Mungu anavyotaka hawa sisi? Hawa watoto tunaowalea, twawalea vile Mungu anavyotaka? Twawalea vile Mtume anavyotaka? Sheikh, weka ufikirie nyumbani kwako tu, wewe nyumba yako ina maadili ya Mungu? Ina maadili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nyumbani kwako watoto waishi vipi? Waishi kwenye taa ya Allah? Waishi kwenye taa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio nikapiga mfano wa hii Ramadhani tu. Wewe toka waja kusali tahajjud, watoto wako umewaata wakoroma nyumbani, mke wako umemwata yuwakoroma nyumbani. Watarajia nini wewe kwa Mungu Sheikh? Tarajia nini kwa Mungu? Subhanallah. Ha? Ni haki wewe mzazi, kae na mtoto wako, mwambie haya ni masiku makubwa, masiku matukufu, tufungeni vizuri, tufungueni vizuri, twendeni msikitini, tukasali jamaa, tukasali tarawih, tukasali tahajjud, ili watoto wainukie, wajue huu ni mwezi gani. Tutakufa sisi tutaondoka katika ulimwengu, hatuishi tu. Lakini hivi tunavyokwenda na watoto wetu, Ramadhani kisha itakuwa si chochote, ni kama masiku tu ya kawaida, na si mbali ashaanza, si mbali ashaanza, si mbali ashaanza. Niulizeni kwa nini? Niwaonyeshe picha, niwaonyeshe picha. Piteni Makadara Ramadhani mzima hii muiangalie. Ni Ramadhani? Ni haki? Makadara kuanzia saa 2, Makadara kuanzia saa 2, kuanzia Ramadhani ianze mpaka leo. Wewe pita area ya Makadara tu, ile barabara tu ya Makadara. Ni haki Ramadhani kuwa namna hii? Ha? Ni wasichana wale ni msichana wangu na ni msichana wako. Wanawake wale ni mke wangu ni mke wako. Ni dadangu ni dadako. Leo ni haki mwezi mtukufu wa Ramadhani wasichana wa Kiislamu wanavyozunguka usiku. Kuna wanaotiwa kwenye magari, wanaopakiwa kwenye magari makubwa makubwa. Subhanallah. Tumpigiwa simu, hiyo umeiona 010129 KC kadhaa KD kadhaa. Nikiteremsha kioo ingia. Ni haki? Ni sawa? Ha? Hawa watoto hao, wasichana hao wameteremshwa mbinguni? Wasichana hao wametumbuka kutoka ardhini? Si wametoka kwako wewe baba? Si ametoka nyumbani kwako msichana huu? Subhanallah, subhanallah. Wallahi tutakwenda kuulizwa, wala tusalunna yauma idhin anin na'im. Watoto ni neema, tutakwenda kuulizwa Waislamu, tuoteni mtezo. Wallahi Ramadhani tu ndo nikakwambia itakuja wakati kutakuwa hakuna Ramadhani. Leo msichana akisha kufungua mwadhini, akisha kufuturu, msichana wako na wenzake wako barabarani ni simu tu, wapigwa huku, TikTok zikirushwa huku, TikTok zikirushwa huku, yuwala ice cream, yuwala hiko, yuwala hiko, yuwala mshakiki, wako mabarabarani wazunguka tu. Ndio Ramadhani walofunga wazazi wetu hii? Tuambie neno kweli, ndio Ramadhani walofunga wazazi wetu hii? Sio? Si haki. Lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Si sawa jamani tunapokwenda. Jamii lazima tubadilike. Mwambie mke wako, mwambie watoto wako, mwambie wasichana wako, hakuna kutoka hii Ramadhani. Hakuna kutoka kwenda kuzunguka Makadara. Subhanallah. Taona ulimwengu ulivyoisha. Hawa wanawake unaowaona madukani, sitaki kutaja maduka ya watu nikaambiwa mmetaja maduka ya watu. Hawa wanawake unaowaona madukani, mabarabarani, wenye kula ice cream, wenye kula mishakiki, wenye kula hiko, wazunguka, waingia maduka haya, watoka, ni wake zetu. Ni wake zetu. We mwanaume usokuwa na wivu na mke wako, The youth wa the youth la yadkhul janna. Mtu ampa mke wake pesa, amwambia lizo nazo ni hizi 5,000. Lizo nazo ni hizi 5,000. Sikiza, sikiza mwanamume huo. Hakuna wanaume. Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabbal Alamin. Ampa mke wako, ona lizo nazo ni hizi 5,000. Zitoshe zisitoshe, we nenda ukabambanye wewe mwenyewe, uhakikishe watoto wote wamepata nini? Nguo. Amwambia nani? Mke wake. Emame, emame ulimwengu we. Emame ulimwengu we. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tena mwanamke azunguke, enda duka hili mpunguzie, haipungue, kwa hisani yako mpunguzie, nipunguzie nilizo nazo ni hizi, mpunguzie. Anamrai mwanamume ampunguzie. Inna lillahi. Kuna salama? Ni haki unavyomfanya mke wako? Ha? Wamdhalilisha bibi yako kwa wanaume usiku. Wewe umelala koromo, mwanamume mzima, mke wako yuingia saa 8. Du, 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 du. Nani? Ah, mimi. Oh, umerudi? Inna lillahi wa inna. Lainuka lafungua mlango. Subhanallah. Subhanallah. Hakuna Ramadhani. Mwenyezi Mungu atustiri umma huu Allah. Kwa nini Mwenyezi Mungu asituadhibu, Sheikh? Kwa nini Mwenyezi Mungu asituadhibu? Sisi tunaona hapa tu, jamani watu wateswa, Waislamu wapata tabu. Turudini nyuma, twaishi vile Mungu anavyotaka tuishi kwenye ardhi yake. Twaishi vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha kuishi na watoto wetu na wake zetu. Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin. Tayib. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un. Wacheni kukhalifu amri ya Mtume. Sikia tunavyoambiwa Waislamu. Wala tawallaw anhu, wacheni kukhalifu amri za Mtume, wacheni kumpuza Mtume. Mtume amekwambia mke wako ishi na yeye hivi, ishi na yeye hivi. Mtume amekwambia watoto wako walee namna hii, walee namna hii. Mtume amekwambia nyumba yako hakikisha imekuwa hivi, iwe hivi. Qu anfusakum wa ahlikum nara kullukum mas'ulun wa kullukum ra'in wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Tusiishini namna hii Waislamu. Kisha ikija adhabu ya Allah tabarak wa taala, haraka haraka twalaumu, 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 mbona twaonewa, Waislamu waonewa kila mahala. Dhalika bima kasabat aidikum. Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbal Alamin, atuongoze ya Allah ya Karim. Tayib. Wala tawallaw anhum wa antum tasma'un. Nyinyi mumesikia Allah awaambia hivi, nyinyi mumesikia Mtume awaambia hivi. Kwa nini musende vile Allah alivyowaambia? Kwa nini musende vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowaambia? Sikize Allah anavyotuambia. Sikize Allah anavyotuambia. Wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Subhanallah. Subhanallah. Waislamu, tuncheni Mungu. Tuncheni Mungu Waislamu. Tumuogopeni Allah tabarak wa taala. Msikia kwambia wala takunu nyinyi Waislamu. Allah atuambia wala takunu, musiwe nyinyi Waislamu, kalladhina qalu, kama wale waliosema tumekalu samina, tumesikia, wa hum la yasmauna, na wao hawafanyeje? Hawasikii. Wao wasema tumesikia na wao hawasikii. Wasemaje tumesikia na wao hawasikii? Sikia hii lugha. Mwenyezi Mungu asema kuna watu wasema tumesikia na wao hawasikii, na mashikio wanao, mishikio wanao kama vikapu, sawa, kama mikono ya vikapu, lakini hawasikii. Mwenyezi Mungu asema qalu samina, wasema tumesikia, wala yasmauna, na hawasikii. Ndio sisi Mwenyezi Mungu atuhifadhi, atustiri ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu asema msiwe kama wale waliosema wasikia na wao hawasikii. Ni vipi? Ni kwamba Mungu ataka ukisikia yale ya Mungu, ukiyasikia yale ya mtume, ukiyasikia yaingie ndani ya moyo, moyo ufanye kazi.
Sijui tumeelewana vizuri? Umesikia Allah akwambia hivi, umesikia Mtume akwambia hivi, yaingie katikati ya moyo wako, moyo wako uwe na implementation na yale maneno ulioambiwa na umeyasikia kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, wasema wamesikia na hawasikii. Sema wamesikia na hawasikii. Summun bukmun umuyun. Sio kwamba ntongo hawaoni, la, ela rusha shilingi 1000 hapa, kila mmoja ataiona. Hakuna hata mmoja anasema ilikuwa shilingi 100, ni elfu, ni elfu, ni elfu, kila mmoja. Lakini haki hatutaki kuiona, sawa hatutaki kuona, maamrisho hatutaki kuyafuata. Tumesikia kwamba Allah atuambia haifai hivi Ramadhani kufanywa namna kama hii, kuwatoa wanawake kwenda madukani, kuwatoa wasichana kwenda madukani, kutembea na masimu na kuzunguka huku na kule, haifai. Lakini wasichana wote ikifika saa 2 kwako umewafungulia mlango, wamefanyaje? Wametoka. Ndio qalu samina wala. Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin. Tayib. Musiwe kama wale waliosema tumesikia wahum la yasmauna, lakini waongo, hawasikii. Kwa sababu lau kama kweli wasikia wangelifuata zile nidhamu nilizofanyaje, nilizowekea. Tayib. Sema Allah tabaraka wa taala, wala taku inna sharra dawabi inda Allahi summul bukm alladhina la yaqilun. Sikiza Allah anapozungumza na sisi, subhanallah. Asema inna sharra dawabi inda Allahi summul bukm la yasmaun. Viumbe wabaya wanaoikanyaga ardhi yangu, Mwenyezi Mungu asema viumbe wabaya walioko kwenye ardhi yangu ni wale viumbe ambao kwamba hawasikii, hawaoni, ni maduko. Maduko. Mwenyezi Mungu asema alladhina la yaqilun, hawamo kabisa, hawaoni haya makosa tuyafanyayo, hawaoni hivi si sawa tufanyavyo. Wao kila kitu la junaha, la junaha. Wao yani wao hawaumwi na chochote. We kama baba, wewe shekhe, moyo wako usichemke. Ukiinuka pengine haya, pengine sema kisha kufuturu kidogo umechoka, usingizi ukakupotea. Ukishtuka tu hivi, ukishtuka lazima uangalie Mariam wapi, Khadija wapi, Fatima wapi, uliza wako wapi hao, ujue wako wapi. Ukitoka talitia ikandu lako ati waje kusali tarawehe tu, na wasichana wako hujui wametoka wamekwenda wapi wala wamekwenda wapi. Wavulana wako hujui wamekwenda kuswali hawakwenda kuswali. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia summul bukmu alladhina la yaqilun, watu ambao kwamba maneno ya Mungu wao ni maduko, hawasikii, hawayatia akilini maamrisho za Allah. Itakapokuja adhabu baada dhalika, ndio watakuwa ndio wa kwanza wanaomlaumu Allah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na adhabu yake. Adhabu ya Mungu ni kali, Waislamu, adhabu ya Mungu ni kali. Taib, sikiza Allah anavyotuambia, walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw wa hum mu'ridun. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Subhanallah, subhanallah. Waislamu tubadilikeni, Waislamu tubadilikeni. Hii ni Qur'ani jamani, hii ni Qur'ani tu. Wewe ndio usikie mtu tu mahala kuna mtu amechukua misahafu ameichoma, lako kubwa nkuchukua ile picha tu kuirusha huku na huku. Umeona wamechoma Qur'ani. Wewe Qur'ani wewe waijua, wewe Qur'ani wewe waifuata. Ha? Nikusikia tu uone mtu kafiri amechora Qur'ani hata urusha sasa wewe. Umeona? Haya shekhe ndio nini?
Hiyo Qur'ani wewe ifuata, unaiona imechomwa, wewe ijua, wewe wafuata maneno ya Qur'ani, wewe wafuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiwe mwepesi wa kurusharusha tu, iwa mwepesi wa kufuata, iwa mwepesi wa kuelewa, iwa mwepesi wa kumtii Allah na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum. Ewe Islamu, itikieni mwito wa Mungu na muitikie mwito wa Mtume idha da'akum lima yuhyikum. Mungu akiwaita kuja kusali, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, kimbilia msikitini. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Funga. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi shahri Ramadan ya'mal kadha, ya'mal kadha, ya'mal kadha, yaqra'u al-Quran, soma Quran, toa sadaka. Hivi ndivyo tunataka. Istajibu lillahi walirrasul. Kikisha umeitikia mwito wa Mungu, umeitikia mwito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mukiitwa. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia, wa'lamu anna Allaha yahulu ma baina almar'i wa qalbihi. Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal alamin. Sikiza maneno makubwa haya. Wa'lamu, tena mujue, anna Allaha yahulu ma baina almar'i wa qalbihi. Mwenyezi Mungu ndio anazihukumu nyoyo. Shekhe, hizi nyoyo hizi tuchungeni sana, tuchungeni sana. Ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wa sallam kila wakati dua yake kubwa akisema, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Mtume sallallahu alaihi wasallam saa zote tumesema hizi nyoyo ziko kwenye nguvu za Allah tabaraka wa taala. Allah huzizungusha mwenyewe anavyotaka. Saa zote mwanadamu amuombe Allah tabaraka wa taala aupe thabati moyo wake, moyo wake uelekee kwa Allah tabaraka wa taala. Anaitia mahaba kwenye moyo wako wa kumpenda Allah ni yeye Allah tabaraka wa taala. Anaitia mahaba kwenye moyo wako umpende mamako, umpende babako, upende ndugu zako, upende Uislamu ni Allah tabaraka wa taala. Baada ya kukuona wewe uko kwenye mwelekeo. Wallahi Mwenyezi Mungu akikuona wewe uko kwenye mwelekeo, wewe na familia yako na nyumba yako, Allah huleta taufik. Sisemi ni Mombasa mzima, kuna baadhi ya majumba hapa hapa Mombasa, hapa hapa Majengo, wako baadhi ya majumba Sheikh, nidhamu ziko. Sisemi ni majumba yote, nidhamu ziko. Huwaoni wasichana wao mabarabarani, huwaoni wake zao mabarabarani, huwaoni wabarobaro zao wao ni washenzi washenzi, wapuzi wapuzi. La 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 la. Nini? Sababu wajitahidi, na ukijitahidi Mwenyezi Mungu hukupa taufik. Na ikiwa kulikuwa kuna kasoro nyumbani, kuanzia leo nenda pole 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 pole, jaribu pole pole, jaribu pole pole, na Mwenyezi Mungu atakuhukumu nia yako. Mwenyezi Mungu ndiye anazihukumu nyoyo. Mwenyezi Mungu akikuona wewe wataka watoto wako wawe wazuri, anakupa taufik. Mwenyezi Mungu atusuluhishe sisi na watoto wetu ya Rabbal Alamin. Tayib, sikiza Allah anavyotuambia, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Tahadhari topewa sasa na Allah tabaraka wa taala. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, ogopeni mitihani itakaokuja, ogopeni adhabu ya Mungu itakaokuja. Na adhabu ya Mungu ikija haiwapati wale madhalimu peke yao, inachanganya watu wote. Subhanallah. Hii ndio taka kila mmoja afahamu. Kimwona mwenzako yuenda sivyo, mpe nasaha. Ndio sisi tukaamrishwa tuwe na tabia, tukawa sisi kuntum khaira umma ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kimwona mwenzako yuenda vibaya, mwambie. Kimwona mwenzako yuenda sivyo, mwambie. Kuona watoto wa mwenzako wenda sawa, waite, wanasihi.
Mwite mzazi wao, mwambie mtoto wako ana hivi ana hivi, Mwenyezi Mungu atamuongoza, nawe jaribu, na sisi tusaidiane. Kwa sababu gani? Kwa sababu adhabu ikiteremka hapa Majengo haiteremki kwa wale waliofanya machafu peke yake. Idha jaa aladhabu ya ummu salih watalih, adhabu ikija yachanganya mwema na muovu, halafu watu watakwenda kufufuliwa kulingana na nia zao. Ndio Mwenyezi Mungu atuambia ogopeni sana, wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Nendeni tu mnavyotaka, fanyeni tu mnavyotaka, msitii amri zangu, msitii amri za Mtume, leteni ufisadi katika ardhi, leteni uharibifu katika ardhi, msichunge nyumba zenu, msichunge wake zenu, msichunge watoto wenu, lakini mkae mkijua wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, lakini mjue Mungu akikasirika, Mungu akikasirika adhabu yake ni kali sana. Tayib, wadhkuru ya mwisho insha Allah taala tumalizia darasa yetu. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ardi takhafuna an yatakhatafakumun nasu faawakum wa ayyadakum binasrihi wa razaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Sadaqallahu alazim. Hizi ndizo aya za mwisho. Mwenyezi Mungu atupe taufiki insha Allah taala, tuagane kwa salama. Kuna mmoja ameniambia tuombe msamaha. Kuna mmoja nikiingia hapa ameniambia leo mwisho bamkuu tuombe msamaha. Sijui ni waombe msamaha kwa kosa gani. Na manake kinge sijaanza darasa, ajijua sijaanza darasa, anaambia leo bamkuu ni mwisho. Nini? Tuombe msamaha kimajengo vile, tuombe msamaha. Sheikh, taratibu ya akhi. Tuombe msamaha. Mimi nikamwambia inshallah kama kuna kosa lolote niliwakosea na waomba msamaha, munisamehe. Mimi mwanadamu, pengine nilizungumza kitu kikaudhi, na kama kimeudhi, kama nilizungumza jambo likaudhi kwa kuteleza kama mwanadamu, wallahi na waomba munisamehe. Lakini kama nilizungumza jambo likakuudhi kwa kuwa la Mungu, kwa kuwa la Mtume, udhika mpaka upasuke. Sijui tumeelewana vizuri sana? Iko yo? Mko sawa? Kiwa nilizungumza jambo kama mwanadamu nikateleza, mwanadamu nikakwambia jambo pengine likakuudhi, na mimi mwanadamu. Lakini ikiwa uliudhika kwa kuwa Mungu amesema au uliudhika kwa kuwa Mtume amesema, bwana kuudhika ukiudhika wewe. Sawa? Tayib. Nafikiri nimejibu vizuri sana. Na akifanya matezo nitamwambia asimame watu wote wamuone. Tayib. Wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard. Mwenyezi Mungu awaambia masahaba baada ya vita vya Badr, kumbukeni nyinyi mlikuwa ni wachache, mwenda kuingia kwenye uwanda wa vita mkiwa wachache, watu 300 na kitu, mwenda kupambana na watu 1000 na kitu. Tayeb, madhaifu nyinyi, mwaonewa, mwapigwa, mwasumbuliwa, mtume apigwa, nyinyi mwapigwa, muna ruhusa ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mwaingiliwa, mwatandikwa, mwapigwa dia moja kwa moja. Mwenyezi Mungu asema, awaambia kumbukeni, takhafuna an yatakhatafakumun nasu, gopa Watu wasiwaingilie kuwatandika na hivi na hivi. Faawakum, Mwenyezi Mungu akafanyaje? Akawahifadhi, akawaweka kwenye himaya yake, mukahifadhika. Wa ayyadakum binasrihi, akawapa nusra, mkaingia kwenye vita mkashinda, wakaja malaika wakawasaidia. Warazakakum minat-tayyibat, kisha kwenye hizo vita mukapata ghanima, mukapata hiko, mukapata kile, mambo yakafunguka funguka. La'allakum tashkurun, linalotakiwa ni nyinyi munshukuru nani? Allah tabaraka wa taala. Sisi tunatakiwa tumshukuru sana Allah tabaraka wa taala. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum fa inna adhabi la shadid. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasula, enyi Waislamu, la takhunu Allaha war rasula, musimfanyie khiana Mungu, musimfanyie khiana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano, musimfanyie khiana Mungu, musiache maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Allah amekupa watoto na akakuamrisha hawa watoto walee sampuli hii, walee kama amana vile alivyokuamrisha nani? Allah tabaraka wa taala. Wewe usilee watoto wako kama kulea kuku tu. Utamsikia wazazi wengine wako hivyo, Mwenyezi Mungu atustiri ya Rabbal Alamin. Wazazi wengine akija barobaro wake nyumbani, badala amuulize chuma umeswali, amekuja lunch nyumbani, umeswali dhuhuri? Haa. Akija tu tilie simba mpunga huo, ati ndio alea tilie simba mpunga huo. Kila amekula amekula amekula, vipi simba umeshiba simba? Ati simba. Simba gani aswali? Ati simba. Simba gani hata kuswali aswali? Umeshiba simba. Simba. Ndio hivi tunavyo tulivyo sisi. Mwenyezi Mungu atustiri, Mwenyezi Mungu atuongoze ya Rabbal Alamin. Mtoto wako akija, Mwenyezi Mungu akwambia la takhunu Allah, wacheni kumfanyia khiana Allah. Allah amekupa mtoto kwa nguvu zake na amekwambia aswali mtoto, afunge mtoto, some Qur'ani mtoto, swali tahajjud, Ramadhani aje kuswali tarawehe, aje kuswali tahajjud, tukue msikitini, walimu wa madrasa wasomesheni watoto wajue Ramadhani nini, wajue tarawehe nini, wajue tahajjud nini. Walimu wa skuli, mna nafasi Waislamu, wafundisheni watoto. Sisi hatuko hivyo sisi. La takhunu Allah wa rasula, msimfanyie khiana Allah. Maana ya kumfanyia khiana ni kukaa kinyume na maamrisho ya Allah. Wa rasul, Mtume amekuamrisha mtoto mlee hivi. Mtoto wako akifika miaka 7 fundishe swala, Mtume akwambia. Ama sivyo, alimu auladakum wa hum abnaukum 7, wafundisheni watoto swala wakiwa na miaka mingapi? Miaka mingapi? 7. Wadhribuhum alaiha wa hum abnaukum 10. Pige mtoto wako akikosa swala akiwa na miaka mingapi? 10. Mtoto amekuja nyumbani hajaswali miaka 7, mfundishe, mwambie swala ni muhimu, swala ni muhimu, swali lazima uswali. Imefika miaka 10 kinakimbia kimbia swala, chape, lakini usimchape kwa kumuua. Sisi Waislamu, mchape kichapo cha rahma, ili tu ajue ya kwamba nimefanya nini makosa. Sio mchape hapa mkaja mkaitukua mchape hapa, siku hiyo mtoto wako amekuja hajasali, ukaja ukamshika, hajasali wewe. La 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 la. Tia adabu kidogo tu afahamu ya kwamba nimefanya kosa. Kikoto kimoja ta, siache tena swala, umesikia? So mpige paka umkate kate, umuumize umuumize nini? Mtume ametuambia Sheikh, wakiata swala jiwe chandike hawa. Maana yake ni intibah, mzindue yule mtoto, mshtue, ajue ya kwamba kuna ibada kubwa, asifanyaje? Asiate. Sio umpige kumuua na kumuumiza na kumfundisha na kumfurisha na kumpasua. Tayib.
Watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, cheni kufanya khiana katika amana alizowapa Allah, watoto, swala, saumu, zaka, kukaa kwa tabia mzuri, mke wako nyumbani, jirani yako. Msikhalifu amana. Amana ni muhimu sana, tujitahidini sana kutekeleza amana. Wa antum ta'lamun, msifanye khiana na ninyi mwajua ya kwamba hivi mnavyofanya sivyo. Ya mwisho leo tumepitisha wakati kidogo, mtanisamehe. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim. Sadaqallahu alazim. Waislamu mjue ya kwamba mali zenu na watoto wenu ni mitihani. Mtoto ni mtihani kwako, mtoto ni mitihani kwetu. Tujueni ya kwamba twatakiwa sisi hawa watoto tuwalee kwenye misingi ya sheria, tuwalee wamfahamu Allah tabaraka wa taala, wamfahamu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tena chunga sana na hawa watoto, hasa leo. Mtoto ujue ni mtihani umepewa na Allah tabaraka wa taala. Jaribu kumweka kwenye misingi ya Uislamu, misingi ya sawa, misingi ya haki. Mlee vizuri mtoto. Mwenyezi Mungu amekupa mali, yatumie mali yako kwenye njia za kheri. Jenga misikiti, simamia maimamu, nunua misahafu lete msikitini, timba visima, misikiti isioze, misikiti iwe mizuri, maimamu wawe wazuri, makhatibu wawe wazuri, wenye kufagia, wenye kusimamia msikiti. Kama hii Ramadhani, kuna waliosimamia msikiti kufagia, kuna waliosimamia misikiti kuangalia amani nde ma security, kuna ambao kwamba wafanya hivi, kuna ambao kwamba wafanya vile, kuna walioswalisha tarawehe, kuna waliotoa makhutba. Zote hizi watakiwa sisi Waislamu tushirikiane, wala usimuangalie tajiri. Kutoa usimuangalie tajiri, ni utoe kile alichokupa Mungu. Toa mimma razaknakum, kiasi ya Mungu alivyofanyaje, alivyokupa. Kwa sababu sisi tuna mtizamo wa mashetani. Mtizamo wa shetani ni kwamba ukiambiwa toa, wewe humwangalia tajiri. Ukiambiwa toa chochote, wewe waangalia tajiri ametoa, waangalia tajiri, mimi hainihusu. Kutoa ni kila mmoja kiasi ya uwezo wake. Taibu, ndugu zangu wema katika imani, nasaha yangu mimi, tuko kwenye masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutakiwa tumuombe Allah tabaraka wa taala husnul khatima, tumuombe Mungu atupe khatima njema. Wallahi tumuombeni Mungu atupe khatima njema. Lianna al-umura bil khawatim, kwa sababu mambo yaangaliwa wapi? Mwisho. Mambo ni mwisho. Kwa hivyo tahadhari sana. Ikiwa ulikuwa haya masiku kuanzia mwanzo, mashallah, wewe uko sawa, is'alillah almazid, muombe Mungu akuzidishie taufiki inshallah. Na ikiwa umeteza teza kwenye masiku yalopita, istadrik kabla fawati alawan, hizi siku tatu zidirikie kabla hazijafanyaje, hazijaisha. Ikiwa ulikuwa wacheza cheza masiku ya nyuma, wallahi hizi siku tatu siku nne zilizobakia, wallahi ukikazana utafaulu. Lianna al-umura bil khawatim, kwa sababu mambo yaangaliwa mwisho. Sema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna ar-rajula la ya'malu bi'amali ahli al-jannati hatta la yakunu bainahu wa baina al-janna illa dhira'a fayasbiqu alayhi al-kitab fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabb. Mtume asema mtu huweza akafanya amali za watu wa peponi, sema amali za watu wa peponi, endelea endelea mpaka ikawa yeye kuingia peponi bado kiasi kidogo tu yeye aifike pepo. Fayasbiku alayhi alkitab, Mara mambo yakaja yakamuharibikia tu, changa likabadilika tu, akafanya amali za motoni kwa muda mchache, ikawa sababu ya kuingia wapi? Motoni. Wa inna ar-rajula la ya'mal bi amali ahli an-nar hatta la yakuna bainahu wa baina an-nari illa dhira' fayasbiqu alayhi al-kitab fayamal bi amali ahli al-jannati fayadkhulaha. Na mtu huweza akawa ni mpumbavu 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 mpaka kwenye kipindi hiki cha mwisho, siku 4 zilizobakia, akaja akamua akaingia kwenye Ramadhani sawa sawa. Wallahi akaja akakomboa, akaja akakomboa yale masiku ambayo kwamba alikuwa amecheza. Na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Ramadhani tumeiaga, lakini tusikitika, wallahi tusikitika. Sijui, lakini wale waliofunga sawa sawa wallahi wasikitika. Moja, hii Ramadhani ndiyo iliyotufanya sisi misikiti iwe inanawiri sampuli hii hivi wakati wa jamaa. Subhanallah. Hii Ramadhani ndiyo ilofanya nyoyo zetu leo ziwe ni nyoyo za huruma na kupendana na kusikitikiana na kupeana. Hii Ramadhani. Hii Ramadhani ndio ilofanya leo sisi kila mmoja amefunga ulimi wake. Ramadhani imetufundisha kufunga ndimi zetu. Msikii mtu kumtukana mtu, msikii mtu kumsengenya mtu. Tukimtukana, shekhe umefunga. Tukasikia, shekhe wewe umefunga. Ni Ramadhani iliyotufundisha hivi. Ramadhani hii tulikuwa tuko mbali na Allah sisi, lakini imekuja kutuweka sisi karibu na Allah. Kweli urongo? Ha? Mwezi wa Ramadhani umekuja kutuweka sisi karibu sana na Allah tabaraka wa taala. Billahi alaik. Sisi tulikuwa tumeshughulishwa na dunia, tuko mbio za dunia, lakini mwezi wa Ramadhani ukaja ukazishika nyoyo zetu, ukazitoa kwenye ulimwengu, ukaja ukaziweka kwenye masiku matukufu. Siku 30 sisi tuko kwenye rahma, tuko kwenye baraka, tuko kwenye kheri, tuko kwenye taa. Ramadhani imeshika nyoyo zetu vizuri, imetuweka karibu na Allah tabaraka wa taala. Leo yaondoka, hatuna budi kusikitika, kwa sababu tuna hofu ya kwamba pengine baada ya Ramadhani mambo yatakuwa ni mengine. Lakini tumuomba Allah tabaraka wa taala alosuluhisha nyoyo zetu Ramadhani azisuluhishe na miezi mingine insha Allahu taala. Sawa Waislamu, mimi nimemaliza hapa na toa nafasi ya masuala ikiwa kuna suala moja, mbili, tatu liulizwe, na ikiwa hakuna mnipe nafasi mimi nenda zangu, na nikiomba msamaha kwa kosa lolote ambalo kwamba mimi nimewatendea, munisamehe. Na ikiwa hakuna kosa, ahlan wa sahlan. Mimi sikumbuki kwamba kuna mmoja amenikosea, na Mwenyezi Mungu atupe masikizano mema inshallah. Bali mimi nakumbuka tu ni mapenzi na huruma ndio tunazoonyeshana. Lakini ikiwa kuna lolote la makosa nilikosea, naomba msamaha. Naomba msamaha, kwa sababu roho ni hizi hazikushika mahala. Inawezekana nikitoka hapo tu sijavuka bridge, wasikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tayib. Kuna message?
Naam, kabla hujamaliza.
Ah, sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Islam, kabla hamjauliza maswali, na sidhani kama kutoka kuna swali, kwa sababu shekhe wetu ama mashekhe wetu akiwemo Sheikh Abubakar Bamkuu wana ufasaha wa hali ya juu kiasi cha kwamba anapoongea wala huwa huna haja tena ya kuuliza. Lengo na madhumuni ya kushika maiki hii kama tulivyoeleza jana kwamba mashekhe wetu sasa kuanzia jana ndio kipindi cha lala salama, kila anayekuja ndio yomalizia mpaka mwakani Allah atakapotuweka tupe uzima na uhai. Kwa hakika hawa mashekhe wana mchango mkubwa sana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani bila moyo kushtushwa, basi wengine huenda tukafunga kimapiku mapiku, saumu za michezo michezo, lakini wanazigusa nyoyo zetu, wanatukumbusha Na ndugu yetu shekhe wetu si kwamba ati ni mgeni, huyu ni mwenyeji, lakini anayekutendea wema hakuna budi isipokuwa umlipe. Ikiwa hauna cha kumlipa basi ni aombewe dua. Na shekhe wetu ameomba msamaha kwamba ikiwa amegusa yoyote basi kwa kukusudia ama kwa bila kukusudia anaomba msamaha. Lakini yote haya kawaida, mawaidha yanapozungumzwa huwa mtu huona kambe anatajwa yeye. Kuna wakati fulani hapa kuna mtu alikuja nieleza jambo, aliponieleza hotuba ya Ijumaa likaja likazungumzwa, basi akaja akanifuata akamwambia, shekhe, kwa ninakwambia wewe uko unamueleza khatibu bwana wewe. Sasa wala kusijazungumza na khatibu. Kwa hivyo huwa mara nyingi huwa watu huwa wajishuku, ndio saa nyingine khatibu akizungumza akingarisha ngarisha mato, wengine waangalia chini, waona sijakaja nikatajwa. Kwa hivyo yale ni ya general. Kwa hivyo kila mtu ameguswa na ni kwa ajili ya kukumbushana. Na sisi pia vile vile tumwambia shekhe wetu ikiwa tumemkosea, kwa japo amesema hapana, lakini tueleza tu ikiwa tumemkosea kwa njia moja ama nyingine, basi na sisi pia tumomba msamaha. Isipokuwa tu jambo moja, kwa vile mashekhe wetu ndio siku zao wanamalizia malizia, nilitarajia leo nitapata mifuko ya kanzu hapa ya mbandiko hapa ya bamkuu. Mtanambia watu jui kipimo chake, namba yake. Kuanzia Ramadhani ya kwanza Babu Abu Muhammad yuko hapa, hamujui kipimo chake. Jamanini, wanawatendea wema walipeni, jamanini, walipeni. Hawa pia wanataka kusherehekea Idi, hawaombi, lakini ile sisi kama wenyeji watu wa hapa, niate Sheikh Bamkuu, niate hawa wangu hawakuleta kanzu hapa, lazima niatie mimi hapa. Kwa hivyo tulikuwa tarajia angaa kanzu ziwe zamiminika hapa Sheikh. Amorongo Sheikh, kabati lile zile angaa nyingine ukazileta Musa hapa tukazipeana, ukaona nyingine mpya, lakini hatujachelewa. Kanzu hapa size gani?
Nazo kanzu nyingi alhamdulillah.
Tushajua kipimo chake. Basi ilikuwa ni katika hali tu ya kutanabishana, kukumbushana, lakini alhamdulillah nafikiri sote tumefurahi kwa wadhi Sheikh Bamkuu. Nadhani sidhani kama kuna mtu alikuwa akilala hapa, manake na akiona kama mtu ulala kuna sauti fulani anayoitumia huwa wewe mwenyewe utaamka. Kuna mtu mwenye swali jamani, kama alivyouliza Sheikh, kama hakuna basi tumpeni Sheikh nafasi enda kajitafutie kanzu mwenyewe, manake sikuoni hapana maua hapa leo. Tutie dua Sheikh Abubakar, tutie dua.
Abu Khalfan, shukran, jazakallah khair. Mwenyezi Mungu akusuluhishe wewe na familia yako ya Rabbal alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى جميع المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى جميع المسلمين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. شكرا وجزاكم الله خيرا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Nasema asanteni sana na Mungu awajaze kila la kheri, atie baraka kwenye majumba yenu na watoto wenu na familia zenu ya Rabbal alamin inshallah.